Nyie mnaongea kuhusiana na kupewa sumu sijui mkuu wa mkoa. Makonda nyota yake inakwenda mbali sana. Nikimwangalia hivi namuona si kwenye mkoa, namuona kwenye ngazi fulani katika taifa tena. Kwa darubini ya kiroho na muangalia sio tu mkoa. Yaani namuona kwa siku za usoni, namuona baada ya uchaguzi mkuu kwenye ngazi fulani ya kitaifa. Huyu hapo namuona yule pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu Nabii Namba 7. Napatikana Ngaramtoni, nje kidogo ya mji wa Ngaramtoni, Likamba madukani. Niko hapa kwa neno la Bwana, lakini pia kwa ajili ya maneno fulani mazuri ambayo Bwana amenionyesha. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea sana kwenye mitandao kuhusiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda, tangu walipofanya tukio zuri sana pale uwanja wa magereza, wakasema baada ya hapo hatusikii tena, hatumuoni tena, alafu serikali yenyewe haizungumzi, watu tu mitandao tu. Sasa nyie mnaongea sana, watu wanaongea sana, na mimi nashangaa kwamba kwa nini mnaongea sana kwa sababu ya Paul Makonda, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na kutaka kujua aliko kana kwamba kuna shida gani, kuna shida gani? Nini shida mpaka taharuki kiasi hicho? Kwa hiyo mimi niko hapa kama nabii, kama mtumishi wa Mungu, lakini kama pia mwana hapa. Makonda mzuri sana na ni mtu mwenye nyota ya uongozi. Mheshimiwa Makonda ukimweka popote ana fit. Yaani hata leo ungemchukua ukamweka awe sijui kiongozi sehemu fulani, ngazi fulani, iwe watu wenyewe wana, yani vinywa vya watu vyenyewe vinamtangaza. Mheshimiwa Makonda mimi sina mawasiliano naye, lakini katika ulimwengu wa roho namuona ni mtu yuko tu salama, na naona kuna mambo ya kupewa sumu. Media mbalimbali za online zinaongea, watu wenyewe wanaongea kwamba labda amepewa sumu, amelazwa, anaumwa. Vitu vya namna hiyo vinaongelewa, lakini mimi sijaona sababu sana ya kwamba kuna shida hata katika ulimwengu wa roho nikiangalia hivi kuona kama Mheshimiwa Makonda anafariki bado ni mtu ambaye bado tunamtegemea sana hapa hapa Arusha, bado kuna mambo mengi atafanya hapa hapa Arusha na Tanzania. Amekuwa ni rafiki, ana urafiki na mitume na manabii. Kwa hiyo anaombewa na watu mbalimbali, mwenyewe namuombea. Kwa hiyo yuko salama kabisa. Hakuna sintofahamu mnayosema kuhusiana na yeye. Yuko salama. Siku chache kuanzia leo atadondoka Arusha, atapiga kazi zake za ukuu wa mkoa. Kama mnavyojua hakopeshi, huwa yuko ananyoosha vizuri sana. Kwa hiyo ondoeni hofu kabisa kama mlikuwa mnatarajia mambo ya msiba. Mimi sitarajii kusikia msiba wake, maana wengine wanasubiri siku yoyote serikali itangaze ya kwamba amefariki. Mimi nasubiri arudi kazini, aendelee kunyoosha, kwa sababu alikuwa anasema ya kwamba alikuwa anasema anapiga spana. Kwa hiyo mheshimiwa anakuja kuendelea kufanyaje? Kupiga spana hapa Arusha. Barikiwe sana.
Wanaomzushia wao ujumbe wao ni
Wanaomzushia ujumbe wa wale ndio ile nawaambia tu kwamba mlikuwa mnatarajia kitu fulani kibaya, lakini hakitokei kibaya. Kinachokuja mbele siku chache kuanzia leo ni mheshimiwa kuendelea kwenye mkoa wake kupiga spana, kwa sababu ndio imani ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Iko namna hiyo.
Kwenye maono ni vitu gani ambavyo uliviona kuhusu Makonda?
Mimi naona Makonda anaendelea, yani mimi niliona Makonda kwanza ana nyota ya uongozi. Nyota kali sana ya uongozi. Popote anaweza akamudu. Lakini kitu ambacho naona kwa habari ya hawa wanaosema kuna sumu na kadhalika, niliona kwanza si mtu mzembe ambaye anaweza ikachukuliwa haraka tu ya kwamba atapewa sumu sijui wapi na wapi. Yuko makini, anajitambua na anajua kwamba anawindwa na anajua kwamba kuna maneno mengi ambayo yanaweza yakamsababishia yeye shida. Kwa hiyo si mtu tu akusema ya kwamba atapewa sumu kesho au baadaye. Hapana.
Watu wajifunze nini?
Kwa hili kwanza, bado hawatajifunza leo, lakini baada ya Paul Makonda kutua kazini kwenye majukumu yake ya kila siku, hapo ndio ataanza kujifunza kwamba pia tuwe watu wastaarabu wa kuongea, Mnafoka kwa serikali, mbona serikali haiongei? Serikali sasa zinajitambua. Serikali inajitambua kila kitu. Ingekuwa ni kitu ambacho kipo au hakipo wangesema. Lakini sasa hawana shida, nyinyi ndio mna shida mnaoongea. Yeah.
Wanaambiwa yuko likizo lakini hawataki kuamini.
Wananchi hawataki kuamini. Wanaarusha hawataki kuamini. Sasa kama wamekuwa matomaso ya kwamba mpaka waone, wasubiri siku chache zijazo watamuona muhusika mwenyewe akiwa kazini.
Katika ulimwengu wa roho wewe unamuona Makonda akiwa anafanyaje huko?
Mimi namuona tu kama mheshimiwa alikuwa kama mapumziko tu. Alikuwa anapumzika tu, ni likizo tu ya kawaida. Amefanya, unajua alipokuja hapa Arusha kwa haraka sana, amefanya mambo mengi mengi sana, kazunguka, kapita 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 kapita, katengeneza mambo. Kwa hiyo ni haki yake pia kupumzika hata angalau siku kadhaa.
Mwisho kabisa unamwambiaje Makonda siku akitazama hii video alipo huko anapotazama?
Mheshimiwa Paul Makonda, mimi ni prophet, niko hapa Arusha kwenye mkoa wako. Kwanza nakupenda sana, endelea kupiga kazi, endelea kupiga spana na nitafute pia tuongee, kuna mambo ambayo nataka nikwambie ambayo yanahusiana na Arusha. Sisi wenyewe ndio wa Arusha wa hapa. Kwa hiyo nitakwambia kuna mambo nataka nikutonye fulani. Kwa hiyo karibu sana kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi nilisema niondoe taharuki, yuko salama, hana shida yoyote. Amen.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.